Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ambayo yatakupa siri zote za mbinguni. Inawezekana mtu wa Mungu unaishi hapa duniani, lakini hali ya mambo yanayoendelea kule unakoelekea unakuwa huyajui. Na madhabahu haya Mungu ameyaweka ili kila kinachoendelea ambacho huwezi ukakiona, basi Mungu kupitia mafundisho haya, Mungu azidi kukupa siri na kukupa taarifa na maelekezo ya siri za mbinguni ambazo zitakusaidia wewe usije ukapotea. Lakini pia tunaenda na maandiko matakatifu ya kukueleza namna sahihi ya kutengeneza connection wewe na Mungu, connection wewe na Roho Mtakatifu, connection wewe na Yesu Kristo, connection wewe na malaika, ili uzidi kupata maisha unayoyatamani ambayo Mungu ameahidi uyapate hapa duniani. Sasa leo Mungu ametufunulia kwamba tukufundishe mambo 8 ambayo ukiyaona haya jua una Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anakuzunguka pande zote. Ukiona haya mambo 8, usianze kujiuliza maswali mara mbili mbili. Jua Roho Mtakatifu yupo anakuzingira pande zote. Ni kwa muda mrefu unakosa msaada, muda mwingine unahisi kuchoka, kukata tamaa, kuogopa. Leo nataka nikupe uhakika kwamba leo acha kuogopa. Kwanza, una Roho Mtakatifu ndani yako ambaye kila mwanadamu amepewa, ila ni wachache tu ambao wanamjua, wanamwomba na wanamtumia ili aweze kuwasaidia. Sasa leo ukiona haya mambo 8, nataka nikwambie una malaika, I mean una Roho Mtakatifu wanaokuzunguka pande zote. Cha kwanza, ushahidi wa ndani ya ufahamu wako wa ndani. Ushahidi wa ndani, dhamira yako ya ndani, fikra zako za ndani zinawaza nini? Ukiona mtu wa Mungu, akilini kwako unafuata kanuni za Mungu, akilini kwako unahitaji kumwona Mungu, akilini kwako unamtii Yesu Kristo na unapenda uishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha yenye mafanikio ya kimungu, nakupa uhakika, jua Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Watu wengi ambao hawana Roho Mtakatifu, utasikia anawaza kwenda kwenye njia nyingine za ulimwengu wa pili ili wafanye mambo yao. Lakini nataka leo nikujulishe kwa maandiko. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 16, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Lakini pia ukisoma Warumi 9:1 anakuambiaje? Nawaambieni kweli katika Kristo sisemi uongo, dhamiri yangu ikishuhudia katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakushuhudia, unasikia ndani yako unasema yes, Jesus is the Lord, Yesu Kristo ni Mungu. Na ukizidisha ile kasi na shauku juu ya Yesu Kristo, nakupa uhakika Roho Mtakatifu ataanza kukupa maono, ataanza kukuotesha ndoto na ataanza kukuonesha kila kinachoendelea hapa duniani. Kumbuka mwanadamu alipoumbwa akawekwa hapa duniani, aliweka azijue siri za mbinguni. Kwa hiyo ukijiona hauoti, hauoni maono, hauna chochote kile unachokifanya, ni muda wako sasa wa kutokubali. Anza kuomba Mungu akupe Roho Mtakatifu, amwamshe ndani yako, amwamshe ndani yako ili aweze kukusaidia. Na mimi leo naona Roho Mtakatifu akiamka ndani yako. Naona Roho Mtakatifu dakika hii akiamka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili ni neno la Mungu. Ukiona unapenda kusoma maneno ya Mungu, ukiona una shauku, una hamu ya kusoma maandiko matakatifu, jua una Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema kwamba nitawatumia Roho Mtakatifu atakayewafundisha na kuwakumbusha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kukufundisha, kukuelekeza na kukukumbusha. Kwa hiyo ukiona una shauku ile ya ndani yako ya kutaka kusoma maandiko matakatifu, kuanza kuyasimamia na kuyatumia kwenye mfumo wako wa maisha, nakupa uhakika Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ndio maana Yesu Kristo akasemaje, atakayelisoma neno langu, akalisikia neno, akaanza kulitumia, atafananishwa na mtu yule ambaye alijenga nyumba yake, akachimba msingi wa chini sana, alafu akaweka na mwamba na akajenga nyumba yake pale, sababu mvua ziliponyesha, mto ulipokuja haukuweza kuitikisa. Kwa hiyo na wewe leo Anza kuweka misingi ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, nguvu ya kuongoza, the power of reading. Yaani unajikuta tu unaongoza maisha yako kutenda mema, unaongoza maisha yako kutawala, unaongoza maisha yako kufanya vitu vya maana hapa duniani. Yaani maisha hayakutawali au mwili haukutawali, fikra zikutawali, hisia zikutawali, bali una dhamiri ile ya ndani na ile nguvu ya ndani ya kutawala na kuyachukia mabaya. Ndio maana ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anakuambiaje? Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Kisha Yesu, nataka nikuoneshe hapa, anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo anaweza akuongoze kufanya kitu fulani, kushinda kitu fulani, kuepuka kitu fulani. Na mimi leo namuomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo dakika hii akupe Roho Mtakatifu akuongoze kuyakwepa, kuyashinda na kuyaepuka mambo yote mabaya ambayo yamepangwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Lakini nne, ile nguvu ya kuchunguza roho yako. Nguvu, unakuta kuna nguvu ndani yako ya kutaka kuchunguza ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Ni nini, kwa nini hali fulani inaendelea kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 7 anakuambiaje? Roho Mtakatifu aliwakataza wasilihubiri neno katika Asia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho Mtakatifu hakuwaruhusu. Kwa muda mwingine unaweza ujikute kuna vitu unakuta unakataa usivifanye. Yaani unasikia kuna sauti ya ndani inakwambia usifanye kitu fulani, usifanye uzinzi, usifanye kitu. Yaani ni kitu ambacho kihalisia kinakuwa si kizuri. Au muda mwingine inawezekana ni kitu ambacho hujajua ni kizuri au ni kibaya, lakini unasikia roho ya ndani inakuzuia, roho ya ndani inakulazimisha kufanya maamuzi fulani. Mfano, una wafanyakazi, unasikia roho wa ndani anakuambiaje, huyu mfanyakazi muondoe, au leta mfanyakazi mreplace na huyu. Kwa watu wengi ambao wanakiuka kuisikiliza ile sauti ya ndani inayowaelekeza kufanya kitu, matokeo yake yanakuwa ni mabaya. Lakini kitu kinachofuata ambacho kitakusaidia kuweza kujua kwamba unaongozwa na Roho Mtakatifu na tanguliwa pande zote, namba 5, ni kuhuisha. Yaani unasikia umehuishwa kutoka ndani. Kuhuishwa ina maana ni kubadilishwa kutoka kwenye hali isiyofaa kuingia kwenye hali inayofaa, kutoka kwenye mateso kuingia kwenye furaha, kutoka kwenye mawazo ya kukuchosha, kukukatisha tamaa. Unajisikia ndani yako, unasikia umeanza kupata nguvu ndani yako, unajisikia yes, I have God, I have to worship. Yaani ndani yako unakuta panabadilika, unakuwa na hali ya kutoka kwenye hali ambayo haifai, mawazo yasiyofaa, fikra zisizofaa, mawazo yasiyofaa, unaingia kwenye mambo ambayo yanampendeza Mungu. Lakini sita, unakuwa na maono. Maono. Maono ni nini? Maono huwa yanaweza yatokee mchana, kwamba unakuwa na plani fulani ya kufanya kitu fulani. Unakuwa na ndoto ambayo inaonekana sasa, sio ile ya usiku, ndoto fulani, unataka ufanye kitu fulani, upange mpango fulani na ufanikiwe. Kwa hiyo ukikuta unaweza kulenga mbali, kitu ambacho kitatokea miaka ijayo, au kitu ambacho unakoelekea unapiga picha ya mbeleni kwamba yes, baada ya miaka 5 ningependa 1 2 3, alafu unaanza kushughulikia kile kitu. Hayo ndo tunasema ni maono. Ndio maana ukisoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na 29 anakuambiaje? Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wangu na wajakazi wangu nitamimina roho yangu siku zile. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu. Leo Mungu amefungua maono kwenye maisha yako. Leo utaanza kuwa mtu mwenye maono, maono ya wazi wazi, maono ya wazi wazi katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, kuna aina mbili za maono. Kuna maono ya wazi na maono yaliyojificha. Maono ya wazi ni kile kitu ambacho unaweza uone picha kama 3D halisi.
Yaani ukiona picha au ukiona taswira juu ya kitu, unaona ni picha, kama ni dumu la maziwa, unaona ni kompyuta, unaona nini, lakini unakuta unaona, unapiga picha. Lakini maono yasiyo ya wazi ni yale yanayokuja kwa uficho mpaka utafakari, mpaka Roho Mtakatifu asaidie kuyafichua yale maono, kwa sababu yanakuwa yamefichwa kwenye akili, kwenye jicho la akili ya kawaida, bali kwenye jicho la akili ya rohoni ndio inaweza kugundua maono haya, kitu hichi ninachokiona ni kweli ni cha Mungu, kiko 1 2 3, kitasaidia 1 2 3. Lakini pia kitu cha kinachofuata cha sita, kitu cha sita, I mean kitu cha saba ni ndoto. Jambo la saba ni ndoto. Je, una ndoto? Ndoto ni ile hali ya usiku, unaona picha, unaona vitu mbalimbali vinavyotokea ndotoni. Ndio maana ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 mpaka 16, anakwambiaje kwamba Mungu hunena nasi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi wa usiku, ndipo hufunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Kwa na wewe ni mara ngapi umeota ndoto? Watu wengi huwa wanachanganya hichi kitu, wanahisi nikiota ndoto basi ni ndoto za shetani. Hapana, huwa kuna ndoto za shetani, kuna ndoto za Mungu, lakini kuna ndoto kulingana na hisia zetu wenyewe. Mfano, ulikula chakula alafu ukaona kabisa usingizini hichi hapa, na picha halisi ndo ile ile. Kwa hiyo inawezekana ni reflection, au umeona watu mchana, usiku unaona wale wale, kwa hiyo ni reflection ya ubongo wako. Lakini kama ni ndoto, inakuwa ni picha ambayo inatumia viumbe mbalimbali, maumbo mbalimbali kuonesha, kubeba taarifa. Lakini kama ni kitu cha kishetani au ni mavamizi ya kishetani, yani ni kitu ambacho kinakuvamia tu kama jinamizi. Lakini kitu cha nane na cha mwisho, ukiona hili linatokea kwenye maisha yako, unabii. Kumbuka Mungu ametoa karama mbalimbali za Roho Mtakatifu na unabii ukiwemo. Unabii ni ule uwezo wa kuona kitu kisichoonekana kwa macho ya nyama, uwezo wa kutabiri kitu ambacho mtu wa kawaida huwezi ukakijua ni nini kitatokea. Ina maana sana sana inakuwa inalenga kukupa taarifa ya kitu ambacho kilitokea au kitakachotokea kwenye maisha ya mwanadamu. Kinachotokea, kwa hiyo unabii wenyewe unalenga past, present na future, kinabeba taarifa za kimungu. Ukiona haya mambo nane yapo kwenye maisha yako, jua Roho Mtakatifu anakuzingira pande zote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naombea watoto wako, kamimine haya mambo nane kwenye maisha yao. Baba, ukawape uwezo wa Roho Mtakatifu, ukawape nguvu za Roho Mtakatifu, ukawape uwezo na ushindi. Roho Mtakatifu akatembee nao, akawaoneshe, akawaongoze, akawafundishe maisha yao yote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu. Amen.